Jina langu naitwa Theofrida, kama mlivyoambiwa na manager hapa ni mwanzilishi wa hii kitu. Mimi pia ni mama, na kwa sababu ni mama nilikaa chini nikatafakari juu ya umuhimu wa mama, na nikaona kama hapewi nafasi ambayo anastahili kupewa. Yaani nikaona tunasherehekea zaidi swala la wanawake duniani, lakini tunasahau chanzo cha mwanamke au mwanadamu yeyote huwa inaanzwa na mama. Na kwa kufikiria hayo tukaona ili kuipa hii siku thamani kubwa sana, sio tu Tanzania, hata duniani, tukaona tuanzishe rasmi mtoko wa Bi Mkubwa. Mtoko wa Bi Mkubwa ni siku ambayo tumefikiria kumtoa Bi Mkubwa kwa maana ya mama mzazi, mazingira aliyoyazoea, yani mazingira ya nyumbani, na kuja mazingira tofauti ya kura, ya kufurahia, kuburudika.
Kuburudika na kufurahia.
Nitaka kusema kula bata.
Kaa humo humo.
Yeah. So tuna lengo letu haswa ni kuhakikisha mama anafurahi siku hiyo na kumuonyesha jinsi gani tunamthamini.
Ndio.
Sisi wote tuliokuwa kwenye familia, sitaki kuongelea sana familia bora, naongelea zile familia za kawaida sana na za chini sana.
Mm.
Tulikuwa tukishuhudia mama zetu ambavyo walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali.
Mm.
Saa nyingine naomba baba zetu mnisamee, walikuwa wanapitia mateso ambayo mpaka unasema mama, kwani wewe una kwenu? Kwa hiyo mimi kama mama wa dijitali natamani tupate muda wa mama, kina bi mkubwa, mama zetu, watupe intro kidogo, yani watuminyie ile waliwezaje kuvumilia, yes, kuwa calm, yani hata kama ametoka kuvurugwa chumbani anakuja anacheka na nini, kwa sababu sisi tunajua sasa hivi tuna ile ukimzingua na kuzingua.
Mm. Mm. Mama zetu. Ile siri ya kambi. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka siku hiyo bi mkubwa watupe siri ya mafanikio ya kuweza
Ya siri. Kufanikisha.
kufanikisha, kuhakikisha anapitia mazingira magumu sana mama, lakini bado anaendelea kufikiria familia zaidi.
Mm. Kweli, kweli.
Hafikirii kuondoka, hafikirii nina uwezo wa kwenda nyumbani kwetu nikalima, nikapata maziwa, yani ukimuuliza sana mama wakati huo anasema ni isingekuwa nyie wanangu mimi ningeondoka.
Mm. Mm.
Kwa nini sisi wamama wa sasa hivi, yani mtu akikuzingua anasema sikuja na watoto, baki nao, mimi naondoka zangu. Kwa hiyo tunataka siku hiyo hawa mama watupe hizo mambo, lakini tunahisi hata baba zetu kuna vitu walikuwa wanafanya huko wanawafanyia mama zetu mpaka watoki.
Yeah. Mm.
Tunataka baba siku hiyo, mababa pia wawaambie hawa wababa wa sasa hivi walikuwa wanafanyaje mpaka wanaweza kuwafanya hawa mama waendelee kuwepo hata kama wakiwakera.
Mm.
Maana hata wababa wa sasa hivi na nyie nao yani ni hivyo, yani mambo yamekuwa hayaeleweki. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo tuna nadhani wote tunajua, hasa wamama ambao sasa hapa naongelea wamama ambao wanaenda leba, hata ambao hawaendi leba pia mtakubaliana na mimi kuna vifo vingi kwa wamama wajawazito, lakini pia kwa watoto. Watoto wanazaliwa na mtindio wa ubongo. Tunatamani hii siku pia tuweze kupata nafasi ya kujifunza afya juu ya wajawazito kuanzia mimba inaingia mpaka mtoto anazaliwa. Lakini pamoja na afya tutajifunza lishe, kwa sababu kuna wakati mtu tu anapata mimba, lakini kwa kukosa elimu nzuri ya afya ya mama na mtoto au afya ya mimba wakati wa mimba, anajikuta anapoteza mtoto au anazaa mtoto kabla ya wakati au anakosa, yani vitu kama hivyo.
Mm.
Tunatamani visikike, na sisi ndo tunatamani kuwa mabalozi kwa kupitia mtoko wa Bi Mkubwa.
Mm.
Lakini pamoja na lishe tutatamani pia siku hiyo tutakuwa na burudani mbalimbali
Na bendi, burudani. Mm.
za kumkumbusha mama enzi zake, enzi za ubinti wake.
Wakati wake. Mm.
Yaani kuna mziki ukiimba Mabibi mkubwa utakubaliana na mimi, kuna mziki fulani ukisikia lazima useme hii sasa ndio ilikuwa miziki, acheni hizi mambo zenu. Mziki ambao unatamani, lakini tutajifunza na kuona kwamba wakati kuna nyimbo zenu bi mkubwa mlikuwa mkipigiwa, yani unamdedicate baba huko aliko, yani hata kama akiwa ana pombe zake akitoka huko basi anakuja anacheka, mambo yanaendelea na ugomvi unaisha.
Yeah, sure.
So tunatamani wamama wote mje siku hiyo, na wababa wote mwasindikize wamama.
Makundi ya tiketi. Kundi la kwanza ni kundi la normal ticket ambalo hili ni kwa 100,000 ambapo wataweza, ambao ni kawaida, nimekumbushwa huku Kiswahili.
Kawaida mama ndio
Kawaida itakuwa 100,000, lakini tuna kundi la pili litakuwa ni kundi la mama na mtoto wake wa kiume au wa kike. Kwamba mtoto wa kike anaweza kumwambia mama, bwana twende nikakutoe dina bwana leo Hayati pale. Umenielewa sijui? Kwa hiyo huyu atalipa shilingi 175,000.
lakini hiyo pia ni kwa kapo, yani kwa mke na mume.
Ndio. Kwa kapo pia. Ya, umenikumbusha kitu kizuri. Mume safi.
Yes.
Kwamba mke wangu sasa tunataka twende bwana Hayati tukapige dina pale. Kapo itakuwa 175,000, lakini vile vile tutakuwa na VIP 200,000. Huyu kuna unajua VIP kuna mazaga yanaongezewa kidogo. Lakini tutakuwa na family package 450,000 ambayo hii itakuwa inahusisha watu watano kutoka kwenye familia moja. Kwa hiyo kama ni baba ukamchukua mama, ukamchukua mke, ukamchukua dada yako ambaye ana mtoto naye ni mama, umri kidogo umeendaenda, walete Hayati kwenye hoteli ambayo tutakula dina pamoja hapa.
Lakini pia tuna vituo sasa physical vya kupata hizo ticket. Kuna kituo cha kwanza unaweza kaanza na okay, kituo cha kwanza tunaanza na Hayati hapa tulipo jamani. Kituo cha kwanza tunaanza na Hayati. Kituo cha pili tunapata na Mark Juice. Kituo cha tatu ofisi za Big Boys Club Investment Mwanga Tower. Kituo cha nne ni Beiche Electronics Mbagala kipo. Kituo cha tano ni Nei 18 kinapatikana Science.
Ni Nei
Nei
08.
108.
108.
Yeah, huyu mkali wa mama wengi wanaenda pale.
Nei 108.
Kwa hiyo tumeona kwa sababu ya wamama basi tuweke pale tiketi zetu, lakini pia kwa wakazi wa Mikocheni kuna ile Kakas ambayo ni barber shop pamoja na mitoko ya siku hii ya Bi Mkubwa. Mnaweza iko karibu na ofisi za Clouds Media, mtapata hizo tiketi. Lakini pia hii Mark Juice kwa watu ambao hamjui iko Sinza. Hayati ndio hapa tulipo. Amesema ofisi za Big Boys ziko Mwangatawa pale Makumbusho, na Beiche amesema ni Mbagala.
Makumbusho. Mbagala.
Shoprite.